Tunategemea kamati kuu inaketi kesho. Sasa kuanzia kesho sasa ndiyo tutajua nani kateuliwa kwenye wale majina mangapi? Matatu matatu, kwa sababu mamlaka ya uteuzi wa mwisho wa wabunge na wajumbe wa baraza la wawakilishi ni kamati kuu ya halmashauri kuu ya CCM ya taifa. Lakini tukimaliza mchakato huo, tukirudi kwenye kura za maoni, tunaanza tena kupendekeza jina moja la wabunge wale waliopigiwa kura za maoni, sekretarieti ya wilaya, kamati ya siasa ya wilaya, sekretarieti ya mkoa, kamati ya siasa ya mkoa, sekretarieti ya taifa, kamati kuu, halmashauri kuu ya CCM ya nini? Ya taifa, ndio inakwenda kurudisha jina moja. Kwa hiyo waandishi wa habari, nimesema haya ili nyinyi mtusaidie kutoa elimu. Kuna watu wanazusha fulani amekatwa, fulani amekatwa. Kikao cha kwenda kufanya uteuzi wa mwisho ni kesho. Sasa huyu kakatwa lini? Ndiyo maana katibu wa NEC itikadi na uenezi alitoka Comrade CPA Amos Makalla akatoa ufafanuzi kwamba hakuna mgombea yeyote ambaye jina lake limefanya nini, limeinguliwa. Vile vilikuwa ni vikao vya mapendekezo, majina yaliyoomba ni 100, wanapendekeza matatu, lakini yale mengine hawayaondoi, yanaenda yote 100 kwenye kikao cha juu, ila yanaonesha katika haya 100 sisi tumependekeza matatu. Wale na wao wanachakata, waende na yale ya chini au waende na utaratibu wao. Kwa hiyo huo ndio utaratibu wa ndani ya chama chetu, na tutamuona katibu wa NEC itikadi na uenezi atatoka kwa lengo la kutoa mkeka wa wabunge pamoja wabunge wa viti maalum, lakini na wabunge wa majimbo na wawakilishi wale ambao watateuliwa na kikao cha halmashauri kuu ya CCM ya taifa. Ama kwa upande wa madiwani wa kata tutakuja kuitana tena ili tuweze kutaja utaratibu wao, kwa sababu utaratibu wao bado unaendelea. Tunaelewana jamani? Bado unaendelea. Leo tumeanza na viti maalum, kwa hiyo tutakuja kuwajuza utaratibu wa majina yaliyoteuliwa kwa wale madiwani wa kata zetu tulizo nazo. Ngazi hii ya udiwani, mtu ambaye hakuridhika na ana ushahidi labda vikao havijamtendea haki, sio majungu, ushahidi usio na shaka, anaruhusiwa kwenda kukata rufaa kwa sekretarieti ya halmashauri kuu ya CCM ya taifa. Kwa hiyo mchakato wa chama chetu kuna full demokrasia. Hawajapata kuteuliwa, tunawapa nasaha. CCM ni kubwa kuliko mtu yeyote, waendelee kuwa na subira. Uchaguzi huu sio wa mara ya mwanzo na mara ya mwisho. Tuna uchaguzi wa ndani ya chama mwaka 2027, tutakuwa na uchaguzi mwingine wa mwaka 2030. Lakini chama chetu kimekuwa kikiwa na benki ya makada, kina benki ya makada. Kwa hiyo kwa nafasi zao na kwa sababu database yao ipo, wanaweza wakapata nafasi mbalimbali ndani ya chama kikubwa. Waendelee kuwa wavumilivu, waendelee kuwa na subira, kwa sababu yajayo yanafurahishwa ndani ya chama chetu. Na kwa hawa waliopata nafasi ya kuteuliwa, tunapenda kuwapa nasaha, si kana kwamba wameteuliwa wao ni bora kuliko wengine. Hapana, ni wakati wao tu umefika, na alipangalo Mwenyezi Mungu hakuna mwanadamu wa kuweza kulipangua. Kama ipo ipo tu. Kwa hiyo wakati wao umefika. Kwa hiyo wasijione kwamba wao ni bora kuliko wengine. Kikubwa waombe kura kwa unyenyekevu, utulivu, waache kampeni za kupakana matope. Chama chetu ni kimoja, wafahamu kwamba tuko makini kuliko wakati wowote ule. Tunafuatilia michakato hii vizuri, na kuteuliwa si kana kwamba kushinda. Unaweza ukateuliwa lakini baadaye ukaja ukaonekana ulimisbehave, ukaja ukaondoshwa kwenye kinyang'anyiro. Kwa hiyo wanatakiwa wawe makini kwenye kila hatua ambayo wanaiendea hivi sasa. Kidumu Chama cha Mapinduzi. Hawa madiwani, mfumo wa chama chetu mwaka huu umekuwa tofauti kidogo, na ndio maana tunasema kuna nukta ya kumjibu Humphrey Polepole. Majina haya ambayo tumeya display hapa muda huu, baada ya kamati ya siasa kuyapitisha, yalikwenda kwenye sekretarieti ya halmashauri kuu ya CCM ya taifa. Kwa hiyo yamerudi siku ya leo, na ndio maana tumeyatangaza hapa. Yaani wao walikwenda kuverify, kuangalia na kuweka pia kumbukumbu zao. Kwa hiyo hata wale ambao hawajateuliwa tunawaambia majina yao yalienda wapi kule juu, waweze kujua. Tunaelewana? Lakini sasa majina ya hawa madiwani wa kata pia baada ya vikao vya uteuzi nao yameondoka, yako juu. Kwa hiyo tunategemea baada ya kamati kuu Pengine siku ya kesho na kesho kutwa, basi tutaona yale majina ambayo ni ya madiwani wa kata.